Hivyo vitu ni vya kawaida. Kwani wewe hujawahi? Wewe hujawahi? Wewe bwana wewe, hivyo vitu vya kawaida wewe, wewe mtoto wa kiume. Ndio hivyo hivyo basi. Wewe nini bwana wewe?
Yaani kaka hapo unazungumzia masuala ya ugomvi ndio maana nikawa nazikwepa.
Ni ugomvi mwanangu, mimi si muda. Wewe hujajua tu, mimi ujue mimi nacheza mashuati.
Ah. Mashuati.
Mashuati.
Ah, mashuati.
Sisi tuna msikiti pale Kigogo. Pale Kigogo kwa chini tuna swali, juu kule mashuati.
Ah. Mashuati sisi ndo ile unafungwa mguu huu kamba na mguu huu unafungwa kamba, alafu anakuvuta juu na kama umepiga msamba hivi.
Huyo dame
Ukipiga msamba mmoja anakushika mikono unakuwa umeinama hivi.
Hiyo dame msalabani.
Dame msalabani. Sasa dame msalabani unaizungumzia wewe hiyo dame msalabani. Sasa amecheza sense ya Loki adui kubwa ndani ya Agent Babo. Hawa Bongo Movie hapa. Wabongo bwana, wabongo unajua watu wanalalamika, oh, wabongo movie wanaongopa, unamkuta eti jini anavuka barabara. Oh, unamkuta jini kavaa jezi ya Liverpool nyuma imeandikwa Balotelli. Sasa unalaumu jini kuvuka barabara wakati yule anaigiza mchezo. Unataka agongwe afe? Ugali utawapelekea wewe? Wabongo wenyewe vipi? Na sisi wabongo, haya mambo ya movie haya, bongo movie hao wameiga kutoka kwa wenzetu. Wenzetu wanaongopa sana.
Sana
Unamkuta Rambo, alafu yule baba hana huruma. Amejichora matope humu alivyokuwa serious. Alafu anachomoa kisu. Anaenda kupambana na wa Vietnam zaidi ya 2000, alafu anarudi na ushindi.
na ushindi. Huyo bwana baba.
Inawezekanaje hiyo?
Basi bwana Rambo bwana alinipigia mimi simu. Akanambiaje nitafutie Chanika huko location nianze kurekodi movie yangu na director wake nani yule nani huyu gani ni Ogan cheza mieleka.
Ah. Gani? Tutakuwa tumalize hapa. Sawa kaka, hiyo haina tabu. Bwana mimi unaponiona pilika pilika hizi kaka. Nimetoka kukopa ndugu yako.
Na naona umekopa.
Nimekopa.
Huo ujasiri mdogo wangu. Huo ni ujasiri mkubwa. Kwa sababu gani nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua maisha sasa hivi yametawaliwa sana kwa amekaa kwenye reli kukopa. Unaweza ukampata demu leo ukamtongoza, ukaenda geto kwake, ukakuta vitu vimejaa ko, lakini vitu vingi ni vya kukopa. Kwenye daftari la mwale amechafuka yeye tu, Mama Asmani, Mama Asmani, Mama Asmani mpaka huko mwisho kwenye ukurasa wa mwisho kwa Mama Asmani. Ba. Vyote ni vya kukopa kopa. Kukopa. Unaweza ukaenda hata ukweni ukaulizwa bwana, wewe vipi ndugu yangu bwana Karimu? Una madeni madeni? Ukijibu una Karimu. Bwana unakosa mke.
Labda mimi nikwambie mimi nimekopa 200,000.
200,000 ndogo hiyo.
Ndogo hiyo kwa ajili ya posa kaka tu. Na mposa pisikali.
Wewe.
Pisikali na mposa. Ninayo pisikali.
Bwana. Nikupe hongera bwana.
Ndio.
Unajua kuna vitu vingine vya ujasiri, unavielewa? Ujasiri hivyo ni vitu vya ujasiri. Unajua sisi vijana mpaka unakuta kupata demu piskali. Bwana hivyo ni vitu vya ujasiri. Alafu Mwenyezi Mungu pia amekufanyia shani zake, ni tuseme tu amina labi amina, kwa sababu ni vitu vyepesi amekufanyia wewe kupata mwanamke na mpaka kutaka kuoa.
Ni kweli kaka.
Kuoa mwanangu usifanye mchezo, kuoa ni kitu kipengele kigumu. Sasa utasikia unaweka unga, unaweka sasa hivi tu unga ndani, mchele ndani, viroba vya nani vya ngano ndani, ni uoga maisha.
Ah.
Bwana hongera sana ndugu yangu, kwa mara nyingine hongera sana ndugu yangu. Alafu bwana una ujasiri mkubwa sana kwanza.
Asante. Mimi na note kaka. Alafu nakuzingatia ukiongea kitu au ukinionyesha kitu hivi chochote. Wewe hujui tu hapa. Ukiniambia kitu mimi na note. Nakuwa kama sikusikilizi kwa sababu ubongo wangu umekaa kwa pembeni hapa.
Sasa
Unaona hapa nilipovimba hiki kitu.
hapa
Ni ubongo umekaa hapa. Ndio mimi nakaa hivi nakusikiliza hivi. Kama kuku anamwangalia mwewe, nakusikiliza kuna vinoti. Mimi na noti.
Kumbe wewe ni mchoyo.
Kwa nini?
Una noti unashindwa kunigia change.
Ah, sio noti ya hela. Nazungumzia mimi noti kukopi sehemu ile kukopi ile.
Sawa sawa bwana. Sasa mimi bwana nashukuru ndugu yangu, na pia niseme tu jambo hilo ni la heri la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Amina rabi amina. Mwenyezi Mungu alifanyia fair hilo swala bwana, umenielewa bwana? Kalinyosha kama lilivyo. Kupata mwanamke ambaye ni huyo unasema wewe please kali ni bwana ni jukumu nzito sana kiukweli. Principles zake ni ngumu kiukweli. Yaani ni useme tu Mwenyezi Mungu amekufanyia wepesi.
Katika hilo kaka naomba unipigie dua kidogo hapa.
Tuseme amina.
Amina kabisa.
Wewe Mwenyezi Mungu mbariki kijana huyu, akioa siku mbili sio tena kaachika.
Amina. Amina. Amina.
Anapokwenda mbilini asiwe mnoko shemeji.
Amina, amina.
Shemeji tunapokwenda na sisi wenzake basi atuangalie kwa jicho la tatu.
Amina.
Hata kama chakula kakificha cha mume wake, aseme eti mume wangu wale huyu shemeji anayekuja.
Amina. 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 Ah, hiyo dua hiyo hapana.
Shemeji asiwe na majungu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa kaka mimi naona kama tutachelewa hapa kidogo.
Sijamaliza.
Mimi nikuache.
Sawa sawa bwana. Haina shida bwana.
Haya. Ile ile nayo.
Sasa siku nyingine bwana huo unajitahidi kama jioni jioni hizi magharibi, ukiona magharibi tu usivae fulana nyeusi. Tuongee taratibu taratibu kwa sababu nataka niongee masuala majini majini.
Majini.
Sasa hivi nataka kuna vitu nikwambie, unapoona magharibi Jioni kama hizi, si ndio? Usiwe unazua saizi kuna majini.
Majini
Ehe. Nikizungumza majini kuna makata, subiani, majini yale machafu machafu makubwa mapete. Usiogope. Mimi mwenzako nikipataga mshahara wangu 900,000, si ndio? 800,000 zote nazitupa kwa waganga. Na vijua vilinge kuliko hata sehemu za kutolea hela. Alafu nikwambie kitu, saizi jioni unapofika kama saizi, usio unavaa nguo nyeusi saizi.
kwa ajili ya radi eh?
Sio radi. Saizi kuna zuruzi nini
Ah, so
zohali. Saizi ukienda kwa mganga unaambiwa usioge saizi, au unaambiwa saizi usitoke usiende sehemu hiyo mbaya. Majini makubwa makubwa yanazurura. Saizi koloani ndo zinafanya kazi.
basi kaka, acha mimi niwahi.
We wai.
Acha niwahi.
Wai.
Jini.
Saizi wai kuna majini.
Unavyoona njia watakuwepo kweli?
Hii kuna mtoto mmoja alishawahi kudondoka. Alidondoka pale katikati, kama vipi, kama unawezekana tafuta njia.
Nitaenda hivi afu nitakunja mbele.
Nje hapo unaposema sawa. Saizi sasa ndio nimeshindwa kukuambia ukweli huko unapokwenda. Saizi kuna jini mabaya yanazurura na kukumba, unasikia kuna pepo mbaya imemkumba. Saizi huko utakutana kina Kabula, majini Kabula, Naniu, Wisuka, jini Kalaba, jini Marukuba, majini makubwa makubwa yale ambayo yanakaa kwenye majabali, majabali kwenye miamba.
Ah, Bwana Mshenga. Mimi nimekuita kaka yangu, lakini kukuita kwangu ni kwa ajili ya jambo moja tu ambalo lipo. Nadhani unajua mwenyewe tupo katika mchakato wa nini. Mara nyingi tungekuwa bungeni tungesema mchakato wa katiba. Wabunge nao wana mchakato wao wa katiba. Maaskari wana mchakato wao na wahalifu. Umeona bwana?
Sasa
Benki wana mchakato wao na wateja. Watangazaji wana mchakato wao na wasanii, ma interview. Lakini sisi raia tu wa kawaida, vijana ambao tunahitaji kuingia katika masuala ya ndoa, tuna mchakato wetu wa ndoa.
kabisa.
Na kikubwa mno ambacho mimi nilikuwa nahitaji kukwambia ni kwamba haya mzigo wetu, hiyo ni barua ya posa. Hiyo ni barua ya posa hiyo.
Kwanza hongera.
Asante sana.
Hongera sana. Unajua kaka, mimi nashukuru kwa jambo hili. Kwa sababu umeonyesha kweli uko serious na jambo hili. Unajua mwanzo nilikuwa nikifikiria huyu kijana tunapanga mipango hivi kweli atatimiza? Eh? Hivi kweli itafikia wakati ataonyesha kwamba kweli ana lengo na nia ya kumuoa. Lakini kwa kuonyesha hiki sasa umenitia moyo na mimi kwamba kujua kabisa kwamba uko tayari.
Eti hiyo imetuna barua kwa sababu nimetia kijiela tu kidogo dogo. Nimetia kijiela tu 200,000 nimekiweka humo.
Eh?
Nimetia 200,000 kama posa.
200,000.
200,000. Na hapo sina hela. Ningekuwa na hela kaka. Kijiela tu kidogo 200,000. Kijiela, sio unajua sisi wachakalikaji bwana. Tukaona tufungue mchago, kufungua mchago pale tukaangalia tukakuta 200,000, nikasema bora mimi nijidhili kule. Bora mimi niwe na madeni. Watu kama wanakuja kunidai wanidai. Lakini 200,000 iende kwa kina Pisikali.
Hata hiki ulichokifanya hiki 200,000 si haba. 200,000 pesa nyingi. Mimi naamini kwamba nikiifikisha hii hela kwa mjomba wake Pisikali, mke umepata.
Ndio. Ndio.
Mke umepata. Yaani mke umepata 200,000. Mimi najua huyu mzee sasa hivi nikienda pale nikishamwambia bwana barua hii hapa, akafungua 200,000. Yeye mwenyewe hataamini. Alafu kitakachofuata sasa, yule anapenda sana kwenye vijio vya kahawa na nini. Mimi najua umaarufu wangu mimi babu umenipaisha. Usio na wasiwasi. Mimi nitafikisha mzigo wako.
Sawa sawa, nitashukuru.
Nitaufikisha na nitakapofikisha naamini tarajia majibu mazuri.
Sawa sawa, nitashukuru sana.
Majibu mazuri.
Kaka, mimi nadhani tusiishie hapo kwenye swala la ndoa. Tuna vitu vingi vya kufanya. Tuna process nyingi za kufanya katika maisha na tutatoboa. Kuna jamaa mmoja aliwahi kumshengea bosi wangu mmoja hivi, alikuwa mshenga wa kakaangu.
Akamconnect na bosi. Yule mshenga sasa hivi anatoboa, anapiga madili makubwa makubwa. Hata ndoa ya Jennifer Lopez na Jay-Z ni yeye ndo alipeleka posa kwa kina Jennifer Lopez. Unajua kwenye kila kazi na jina lake.
Hebu ngoja kwanza. Umesema naweza nikatoboa.
Wewe unaweza ukatoboa kimaisha.
Kwani washenga wanalipwa? Wanalipwa, wanakuwaga na malipo yao.
Kwa hata mimi naye tukikomaa, ukiamua kukaza tu haso kwenye mambo haya ya ushenga brother, ukikomaa ambao anatoboa.
Ah, sasa kama nimeanza na wewe Kasambala.
Alafu mambo yenyewe 200,000 kwenye barua.
200,000 kama nimeanza na wewe. Mimi najua kuna watu wengine wakubwa kama wewe watakuja kunitafuta.
Watakuja.
Kwa sababu wakisikia tu Bwana Shema amepeleka posa 200,000 na yule mzee lazima atatangaza.
Ndio.